Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale na niko tayari sasa kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ujumbe ambao Mungu ametupa kwa wiki hii, ambaye leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, inasema zitambue tabia za binadamu na namna ya kuzikabili. Zitambue tabia za binadamu na namna ya kuzikabili. Na lengo la somo nilikwambia ni kukuongezea maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Na nilikwambia moja ya migogoro mingi katika ndoa, familia, jamii na taasisi mbalimbali zinatokana na watu kutokufahamiana au watu kutokujuana. Na nikakwambia endapo watu watafahamiana kitabia, migogoro mingi sana ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya jamii inaweza kupungua. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliangalia ile siku ya kwanza, tukaangalia aina ya tulisema kuna aina mbili za kitabia. Tabia ya kwanza ni zile tabia zinazotokana na mazingira na tunazozichukua kutoka kwenye mazingira, na tabia za pili nisema ni tabia za kisaikolojia au tunaziita personality, ni tabia ambazo zinatoka kwenye damu, ni tabia za asili, Waswahili wanaziita haiba. Haiba ni kitu ambacho ni tabia ya asili ambayo mtu anazaliwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kila binadamu ana tabia yake ya asili. Hakuna binadamu asiyekuwa na tabia ya asili. Na nikakwambia yako kuna watu wamegawanya katika makundi manne ya kitabia. Nikasema kundi la kwanza ni watu wanaoita sanguine, na nikakwambia sanguine ni watu wanaoongozwa kwa hisia. Kundi la pili nikakwambia ni watu wanaitwa melancholy, nikakwambia melancholy ni watu wanaoongozwa na logic au ni watu wanaoongozwa kwa kufikiri. Nikakwambia kundi la tatu ni choleric, nikakwambia choleric ni watu wanaoongozwa kwa ujasiri. Na kundi la nne ni phlegmatic, nikakwambia phlegmatic ni watu wa pole, ni watu wa taratibu, ni watu wanaopenda amani. Na tuliangalia sanguine, tukaangalia melancholy, tukaangalia choleric na phlegmatic. Tuliangalia sifa njema pamoja na madhaifu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana tulimaliza kundi la tatu na kundi la nne ambalo tuliangalia ni choleric pamoja na phlegmatic. Sasa leo nataka tuangalie kitu kingine nataka tuangalie jambo lingine kwenye hizi haiba. Na leo nataka tuangalie kitu kinachoitwa uhusiano wa haiba kwenye eneo la mahusiano ya uchumba na ndoa. Uhusiano uliopo kati ya haiba na eneo la mahusiano ya uchumba na ndoa. Na neno ambalo litatuongoza kwenye kipengele hichi cha leo linatoka kwenye kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 8 na mstari ni ule wa 32. Yohana 8 mstari wa 32. Ni lazima nikupe neno la Mungu kwa sababu ndo linatuongoza. Kwa hiyo hata kama nitakupitisha kwenye mambo ya kisaikolojia, lakini lazima neno ndo lisimame kama msingi wa mafundisho yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma pale anasema, tena mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anaposema tutaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru, maana yake kuna ukweli ambao ukiufahamu kwenye maisha yako, ule ukweli unakuweka huru. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umefungwa fungwa namna fulani, unakuwa huru baada ya kupata ule ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikasema kuna vifungo vingine katika maisha vinafunguka kwa wewe kuufahamu ukweli. Kuna vifungo vingine katika maisha vinafunguka kwa wewe kuufahamu ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo na tunapozungumzia jambo la mahusiano ya ndoa au ya uchumba, ni muhimu sana katika kuangalia kipengele cha haiba. Tunapozungumzia mahusiano ya uchumba, ndoa, ni muhimu sana tukaingia kwenye haiba, kwa sababu migogoro mingi sana iliyopo kwenye mahusiano ya ndoa na ya uchumba yanasababishwa, ni chanzo chake kikubwa ni watu kutokufahamu haiba zao. Yaani migogoro mingi inasababishwa na hizi haiba, au naweza nikasema tabia za kisaikolojia. Kwa hiyo kwa sababu hatuzifahamu, ndio maana kuna migogoro mingine inatokea kwenye nini? Kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Na endapo wanandoa au wachumba au wapenzi watapata ufahamu kuhusu either somo hili la haiba au watafahamu kuhusu tabia za haya makundi manne, migogoro mingi sana iliyoko kwenye ndoa na migogoro mingi sana ya wachumba itapungua Asilimia kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo nitazungumza kwamba haiba gani ikioana na haiba gani maisha yao yanaweza kwenda, na haiba gani haipasi kuoana na haiba gani. Kwa hiyo ninapopita kwenye hizi haiba utaangalia sasa, either nyie ni kama wewe ni sanguine, je, unapaswa kuoa nani? Kama wewe ni melankoli unampaswa kuoana na nani? Na mtu mwenye haiba gani? Haya, koreliki anapaswa kumuoa nani? Phlegmatic anapaswa kumuoa nani? Je, sanguine na sanguine wanaweza kuoana? Melankoli na melankoli wanaweza kuoana? Koreliki kwa koreliki wanaweza kuoana? Phlegmatic kwa phlegmatic wanaweza kuoana? Kwa hiyo tutaangalia hilo jambo. Sasa nataka tuangalie haiba ya sanguine. Sanguine anatakiwa kuoana na haiba gani? Au anatakiwa kuolewa na haiba gani? Kama wewe ni kijana unataka kuoa, kama wewe ni sanguine unatakiwa uoe haiba gani? Kama wewe ni binti ni sanguine unatakiwa uolewe na haiba gani? Kwa hiyo nimegawanya kwa makundi mawili kwamba sanguine ataoana na nani na koreliki ataoana na nani. Kwa hiyo na melankoli ataoana na nani na phlegmatic ataoana na nani. Kwa hiyo tunaanza haiba ya sanguine. Sanguine ni watu ambao ili mahusiano yao yaweze kudumu wanapaswa kuoana na haiba ya melankoli. Sanguine ili maisha yao ya ndoa yawe na amani na yaweze kwenda, ni vizuri wakaoana na melankoli. Kwa sababu ya kwanza, sanguine ni mtu anayeongozwa kwa hisia, melankoli ni mtu anayeongozwa kwa logic. Kwa hiyo unaona kwamba ukichukua hisia na logic ukiziweka pamoja zinaweza zikaishi. Lakini sanguine kwa sanguine wakioana itakuwa ni shida kubwa. Hiyo ndoa sio kwamba haitadumu, itadumu. Lakini hiyo ndoa wataishi kwenye migogoro maisha yao yote, tangu wanaanza mahusiano mpaka wanaondoka duniani. Ila ni ndoa ambazo haiba ya sanguine kwa sanguine wakiona ni haiba ambazo zinaongoza kuishi kwa muda mrefu kwenye ndoa, lakini ni haiba ambazo zinaongoza kwa migogoro ndani ya ndoa, kwa sababu sanguine ni mtu mwenye hisia. Akiona na mtu mwenye hisia ni kwamba huyu hisia zake zikilipuka na huyu hisia zake zikilipuka, kwa sababu wote wanaongozwa na hisia, wanaweza kugombana. Na ndio maana kwa mfano nikupe mfano tu, hata kuna baadhi ya ndoa unazijua, ukitaka kujua hawa ni sanguine, ni wale watu ambao wanagombana, wanatupiana vitu nje, anaambia kwenda kabisa, sitaki kukuona, hata sijui nikuoa nini, sitaki kabisa. Anaondoka huyu, anaenda kwa wazazi wake, au huyu anaamua kumwachia nyumba, anaondoka hivyo. Lakini hisia zao zikishaisha, baada ya wiki moja, wiki mbili, wanapigiana simu, baby, sweet honey, my chocolate, my vanilla, rudi bana, zile zilikuwa ni hasira tu, unajua ni mke wangu nakupenda, au ni mme wangu, rudi. Kwa hiyo kwa sababu wale ni sanguine, watarudiana. Kwa hiyo ni watu ambao wanaongozwa na nini? Na hisia. Kwa hiyo hawafai wao kwa wao kuoana, wataleteana shida. Na ndio ndoa ambazo zinaongozwa kwa migogoro. Yaani wanatukananaga, wanapigana, wanatupiana mastuli, wanapiga, wakimbizana na mapanga mtaani. Kwa hiyo zile ndoa unaweza kuona, unaona mtaani hata kunatokea vurugu mtaani, wanakimbizana, wanapigana, mpaka wanapigana mbele za watu. Hao mara nyingi ni sanguine. Kwa hiyo hawafai kuoana. Kwa hiyo wakiona wataleta shida kwenye jamii. Na kama wameoana basi ndio hivyo, wataishi, ila lazima ndani kutakuwa na misuguano mikali sana, kwa sababu ni haiba ambazo zinaendana. Kwa hiyo ili uweze kubalance mambo, yani ili sanguine aweze kubalance mambo, lazima sanguine amuoe mtu anaitwa melankoli, au melankoli amuoe sanguine, kwa sababu sanguine ni mtu mwenye hisia za nje, melankoli ni mtu mwenye hisia za ndani. Na sababu nyingine ni kwamba sanguine yeye sio mtu wa mipango, ni mtu wa matukio. Melankoli ni mtu wa mipango. Kwa hiyo yeye anapenda kufanya vitu vyake kwa mipango. Sanguine hapendi kufanya vitu kwa mipango. Na kwa sababu sanguine sio mtu wa mipango, maana yake sanguine ni mtu wa vurugu vurugu. Kwa hiyo yani sanguine ni mtu ambaye yani anaishi kwenye maisha ya rafurafu. Sasa melankoli anaishi kwenye maisha ya mpangilio. Kwa hiyo kama mwanaume ni sanguine akimuoa mwanamke, ana uhakika wa nyumba yake kuwa smart. Yani kwa sababu melankoli ni smartness. Yani akiwa ni mama ni smartness. Kwa hiyo anapenda kila kitu kikae kwenye utaratibu, vyombo vikae. Yani unajua mwanamke melankoli ukiingia nyumbani kwake utajua kabisa huyu mwanamke ni melankoli, kwa sababu nyumba yake ni safi. Yani hata akikanyaga mchanga atasema nyumba irudie kudeki. Lakini sanguine we ingia hata na viatu, fanya chochote unachoweza, wala haimsumbui. Kwa hiyo Ni haiba ambayo iko rafurafu, haina mipango, ni haiba ambayo iko rafurafu. Kwa hiyo wakiona na melankoli, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kupeleka vitu vyake kwa mipango, ni haiba ambayo wakiona wanandoa hawa wawili wanaweza kuishi au wanaweza kwenda. Na kiuhalisia pia, sababu nyingine kwa nini sanguine amuoe melankoli au melankoli amuoe sanguine ni kwa sababu sanguine ni mtu anayeongea sana, melankoli ni mtu ambaye haongei, ni mtu ambaye ni msikilizaji sana. Kwa hiyo lazima tuweze kubalance hizi haiba, manake lazima haiba moja iwe inaongea, nyingine haiongei, inasikiliza. Kwa sababu ukiona sanguine huyu anaongea na huyu anaongea, manake ukifungulia redio na hapa redio, haya makelele yatakayotokea hapo katikati sio ya kawaida wala sio ya nchi hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sanguine na sanguine hawawezi kuishi pamoja kwa sababu wale ni watu ambao wote wanaongea. Kwa hiyo yani maana yake lazima kuwepo na mmoja anayeongea, mmoja anaweza kusikiliza. Hapo ndo mnaweza mkabalance kwenye mahusiano ya ndoa. Sababu nyingine ni kwamba, hiyo ni sababu ya kwanza nilikwambia sanguine ana hisia za nje, melankoli ana hisia za ndani. Ya pili nikakwambia sanguine sio watu wa mipango, melankoli ni watu wa mipango, ndio maana wanaweza kupea. Ya tatu nikakwambia sanguine ni muongeaji sana, melankoli sio muongeaji. Ya nne ni kwamba sanguine sio mzuri katika kutunza fedha, ila melankoli ni mzuri katika kutunza fedha. Yaani sanguine yeye na pesa ni paka na panya. Maana yake akipata pesa anazitumia hovyo hovyo. Lakini melankoli akipata pesa ni mtulivu na ni mtu ambaye anaishi kwa mipango. Kwa mfano sanguine anaweza akaenda sokoni, ukampa hela ya kununulia, labda ni mwanamke, umempa hela ya kununua labda matumizi ya kifamilia. Amefika sokoni, amepita hivi, amekutana na wigi zuri, ananunua. Akija anakuambia, mume wangu nilipita sokoni nikakutana na wigi nzuri, amenunua wigi, akaacha kununua vile vitu vya msingi ambavyo alipaswa avinunue. Kwa hiyo, lakini melankoli ni mtu ambaye akienda sokoni ni mtu ambaye anaandika bajeti yake. Anaandika kwamba nikienda nitanunua nyanya, kitunguu, sijui karoti, nguo za watoto na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo akienda ana list na amepangilia kabisa. Kwa hiyo sasa wakiona hizi haiba mbili, ni rahisi sana mwanaume kukaa chini na kupanga na kumpa fedha kwamba nataka ukienda sokoni ununue 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu wanafahamiana kwamba huyu mwenzangu bila kumcontrol kwenye mipango hataenda, huyu sio mtu wa mipango. Kwa hiyo na sanguine ni mtu ambaye nimekwambia sio mtunzaji mzuri wa fedha. Kwa hiyo melankoli ni mtunzaji mzuri wa fedha. Kwa hiyo melankoli fedha yake haitoki ovyo ovyo, na ikitoka inatoka kwa maelezo. Kwa hiyo kama mwanaume ni sanguine akiwa na pesa, ni rahisi sana mke wake kumdhibiti na zile fedha zikatumika kufanyia issue za maendeleo. Hivyo hivyo kama mwanamke ni sanguine na mwanaume ni melankoli, manake mwanamke akipata hela kutokana na ile mihemko alionayo, ni rahisi sana mume wake kumwambia okay, tulia, hebu chukua hiyo hela tuiweke kwanza kwenye account, alafu tutafikiri cha kufanya. Kwa sababu sanguine akipata hela anajulikana, yani anawashwa. Sanguine akipata hela anawashwa, hatuliagi. Lakini melankoli anaweza akapata hela na usijue kama ana hela. Sanguine ni wale watu wakiwa na hela lazima tu utawajua. Mtaani, nyumbani, lazima utawajua. Na ndio maana kama mume wako ni sanguine, akiwa na hela nyumbani atakuja saa 4, saa 5. Akiwa na hela saa 9 alasiri yuko nyumbani, ameshatoka kazini au ametoka kwenye mizunguko yake, yuko hapa amekaa anaangalia zake TV. Ujue hana hela. Kwa sababu sanguine wakiwa na hela huwa wanawashwa, hawatulii, hawana utulivu. Kwa hiyo ni vizuri kama sanguine akimwoa melankoli, kwa sababu melankoli ni mtunzaji mzuri wa fedha, sanguine sio mtunzaji mzuri wa fedha. Kingine, haiba ya nani? Kwenye haiba hii ya sanguine, pointi ya 5. Sanguine ni watu ambao hawanaga siri, lakini melankoli ni watu wenye siri. Kwa hiyo hizi haiba mbili zinapooana, maana yake kutakuwa na balance ya mambo kwamba huyu hana siri, huyu ana siri. Kwa hiyo huyu akimwambia huyu siri yake, huyu anaweza kuitunza, au huyu akijua siri ya mwenzake anaweza kuitunza. Lakini sasa sanguine na sanguine siri zao wakikutana wote wawili wakioana, siri zao hazitaweza kutunzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine, haiba na ni pointi ya 6. Sanguine hafikirii kwa kina, ila melankoli ni mtu ambaye anafikiri kwa kina. Kwamba sanguine sio mtu wa kufikiria, ni mtu ambaye Yeye anaongozwa na hisia, lakini melankoli ni mtu wa kufikiria. Kwa hiyo chochote kile ambacho anakifanya, kabla hajakifanya lazima atafikiri kwanza kwa usahihi. Alafu akishamaliza kufikiria kwa usahihi ndio ataanza kuchukua hatua sasa ya kufanya maamuzi. Melankoli hawezi kuoana na melankoli kwa sababu melankoli ni mkimya. Kwa hiyo wakiona melankoli kwa melankoli, hiyo ni shida nyingine. Melankoli udhaifu wake mwingine ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye yani ni mgumu kusamehe. Kwa hiyo wakioana, yani ni watu ambao watabebana sana ndani ya mioyo. Kwa hiyo ndoa haitanoga. Kwa hiyo huyu akiwa mkimya na huyu akiwa mkimya, huko ndani ya kutaka hakuta, yani unajua lazima kuwepo na mmoja anayechangamsha nyumba. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri melankoli akamoa sanguine au sanguine akamoa melankoli. Kwa hiyo melankoli hawezi kuoana melankoli kwa melankoli, kwa sababu melankoli kwa melankoli wote hawataweza kwenda, kwa sababu ni watu ambao ukiwafuatilia, yani mambo yao wanayopenda ni watu wa sheria, ni watu wa mipango. Kwa hiyo sasa yani hiyo ndoa itaongozwa kwa sheria sana. Kwa hiyo lazima kuwepo angalau na mmoja ambaye ni tofauti. Kwa hiyo ni vizuri melankoli akamoa sanguine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini kitu kingine, haiba nyingine, nataka tuende kwenye haiba nyingine ya koreliki. Koreliki hawezi kuoana kwa koreliki. Ni vizuri koreliki akamoa phlegmatic, kwa sababu koreliki ni watu wakali. Kwa hiyo phlegmatic ni watu wapole. Kwa hiyo kwa sababu mmoja atakuwa mkali, mwingine atakuwa mpole. Kwa hiyo nyumba kidogo inaweza ikabalance. Lakini koreliki kwa koreliki wakioana, hiyo ndoa haitadumu kwa muda mrefu, kwa sababu koreliki ni watu ambao wanakuaga na visasi vya hali ya juu. Yaani hiyo ndoa haiwezi kumaliza miezi 6. Koreliki kwa koreliki, yani wakioana, kwa sababu wote ni watu tafu. Kwa hiyo lazima mmoja awe tafu na mmoja asiwe tafu. Yaani hapo ndo mnaweza mkabalance mambo. Kwa sababu mwanamke ambaye ni koreliki na mwanaume ambaye wote wana vile vipawa vya uongozi. Kwa hiyo kila mmoja anataka kumuongoza mwenzake. Kwa hiyo hawataweza kuongozana. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu koreliki ana kipawa cha uongozi, yeye akamuoa phlegmatic. Phlegmatic ni mtu ambaye ni mpole, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuongozwa. Kwa hiyo yeye ukimuongoza wala haitamsumbua. Ni watu ambao wanapenda amani. Kwa hiyo hata uwaongoze, ufanye chochote, wenyewe ni watu ambao ni watulivu. Kwa hiyo unaweza wakaishi pamoja. Kwa hiyo koreliki anaweza kuishi na phlegmatic kwa sababu kwanza koreliki ni jasiri. Phlegmatic sio watu wajasiri sana. Ni watu watulivu lakini sio wajasiri. Kwa hiyo ule ujasiri wa koreliki unaweza kumsaidia phlegmatic. Lakini koreliki ni watu wanaishi kwenye maono na kwenye mipango. Phlegmatic sio watu wanaoishi kwenye maono yao wala mipango yao. Kwa hiyo lakini ni wazuri kwenye kusimamia maono na mipango. Kwa hiyo phlegmatic kwa sababu sio mzuri kwenye maono wala mipango. Yaani yeye sio mpangaji mzuri na wala sio yeye msetiji mzuri wa maono. Lakini koreliki ni mtu ambaye anaseti maono vizuri. Anaweza kukusetia maono ya muda mfupi na muda mrefu, anaweza kuweka mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri akamoa phlegmatic kwa sababu phlegmatic ni mzuri kwenye kusimamia maono na ni anafanya kwa bidii kwenye kusimamia zaidi. Kwa hiyo ukimpa yeye kusimamia au kutunza hayo maono atayatunza, lakini kwenye kuanzisha ni shughuli. Kwa hiyo phlegmatic sio watu wa kuanzisha vitu, ila koreliki ni watu wa kuanzisha na kusimamia. Lakini phlegmatic ni watu wa kusimamia na kutunza. Kwa hiyo ni wazuri wakioana koreliki na phlegmatic. Kingine, koreliki ni watu ambao wenye misimamo isiyoyumbishwa. Kwa sababu ya ile misimamo yake ni watu ambao yani ni wenye misimamo wasioyumbishwa. Ni vizuri wakawaoa phlegmatic kwa sababu phlegmatic sio watu wenye misimamo. Kwa hiyo wakiona lazima mmoja akiweka msimamo, ule msimamo kama kwenye familia ni vizuri ule msimamo ukasimamiwa. Kwa na koreliki wakioana na phlegmatic ni haiba ambazo watafanikiwa sana, kwa sababu koreliki ni mtu ambaye ana maono makubwa, ana maono ya mbali. Kwa hiyo kwa sababu ana maono makubwa na maono ya mbali yani yeye koreliki na ni kwa sababu ni mtu ambaye ni jasiri, ni mtu ambaye ana misimamo. Kwa hiyo ana uwezo wa kuweka misimamo kwenye familia kwamba tuko hapa, lakini ndani ya miaka 5 lazima tuwe pale kama familia. Na kwa hiyo haijalishi Nini kitatokea, lakini lazima tuwe pale. Kwa hiyo ana uwezo wa kusimamia hiyo misimamo yake na wakafika pale ambapo wanatakiwa kufika kama familia. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine, kwa sababu koreliki yeye anapenda kuwaburuza watu, ni vizuri akamuoa phlegmatic, kwa sababu phlegmatic yeye hata akiburuzwa kwake yeye haoni shida, kwa sababu ni watu ambao wanapenda amani, hawapendi migongano, hawapendi misuguano. Kwa hiyo yani hata wewe ukimkanyaga phlegmatic yuko tayari kuvumilia ukimkanyaga, lakini ni tofauti na koreliki kwa koreliki. Wakikanyagana, shida itakayotokea hapo, nahisi kwamba nchi inaweza ikaamua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo haiba hizi ni vizuri zikaoana haiba tofauti. Phlegmatic kwa phlegmatic wakioana, hiyo familia itakuwa maskini sana, kwa sababu ni watu ambao hawanaga mipango, na hata wakiweka mipango ni watu wa kuahirisha. Huo ni udhaifu mkubwa wa phlegmatic. Kwa hiyo ni watu ambao utashangaa hata watoto wao wanaishi kwenye maisha ya umaskini. Wao wenyewe hata kama ni kwenye nyumba za tope wapo, hawawezi kutoka kwenye hizo nyumba za tope, watakaa huko huko, wataishi huko huko. Lakini koreliki akiona na phlegmatic, hello, yani ndani ya muda mchache utashangaa wanaishi kwenye gorofa. Ndani ya muda mchache utashangaa wamefanya mambo makubwa, wanafanya biashara kubwa. Kwa hiyo hawa watu ni vizuri wakaoana koreliki na phlegmatic, au phlegmatic akamoa koreliki, na inapendeza zaidi kwa sababu watakuwa wamebalance zile haiba na wanaweza kuishi. Lakini wakiona koreliki kwa koreliki, ndoa lazima itavunjika. Wakiona pia phlegmatic akienda kuoana na melankoli, hainogi sana, kwa sababu phlegmatic ni mtu mpole, sanguine melankoli ni mtu mkimya. Kwa hiyo wakikutana mpole na mkimya, nyumba haichangamki, nyumba haiendi. Kwa hiyo lazima awepo mmoja anaamsha amsha. Kwa hiyo ukimwangalia koreliki na sanguine wote ni amsha amsha. Kwa hiyo ukimwangalia phlegmatic na melankoli wenyewe sio amsha amsha, wenyewe ni watu watulivu. Kwa hiyo wanaweza kuendana na zile haiba ambazo zinachemka. Yaani kama koreliki na nini damu inachemka, sanguine damu inachemka. Kwa hiyo ni wanaweza wakaishi na hizi haiba. Koreliki na sanguine hawawezi kuishi pamoja kwa sababu pia sanguine anaongea, koreliki naye ana uwezo wa kuongea. Na koreliki ni mtu ambaye anapenda vitu vya standard ya juu. Sanguine na yeye ni mtu ambaye sio mtu wa kupenda vitu vya standard ya juu. Yaani sanguine ni bora liende. Kwa hiyo sasa hawataweza kuishi, watajikuta wanagombana. Na kwa sababu huyu anaongozwa na hisia, huyu anaongozwa na akili. Kwa hiyo lazima hapo watagombana. Lazima watagombana tu. Hawataweza kuishi. Migogoro haitaisha kwenye hiyo ndoa. Lakini akiweza kuona sanguine, akiona na melankoli, hiyo ndoa itakuwa super. Koreliki akimwoa phlegmatic, ndoa itakuwa super. Koreliki kwa koreliki hawataishi. Melankoli kwa melankoli hawataishi. Na hata kama wataishi, hiyo ndoa haitakuwa na amani. Na ndio unaweza ukashangaa wale wanandoa ambao wanaishi, unajikuta wote wanakumbwa na magonjwa ya moyo. Wengi wanakuwaga ni manani? Ni melankoli, kwa sababu melankoli anabeba vitu ndani, ni mgumu sana kutoa vitu. Kwa hiyo wakikutana wote wawili ni rahisi sana, hawawezi kuishi muda mrefu, watakufa kutokana na ule uwezo wa kubeba mambo ndani ya mioyo yao. Koreliki kwa koreliki wote ni wababe. Kwa hiyo sasa wababe wawili hawawezi kuishi nyumba moja, mafahali wawili hawawezi kuishi nyumba moja. Mwanamke koreliki ni mbabe, mwanaume koreliki ni mbabe, kwa hiyo hawataweza kuishi. Mwanamke phlegmatic ni mpole, mwanaume phlegmatic ni mpole. Kwa hiyo wapole wawili hawawezi kuishi, lazima mmoja awe na uwezo tofauti na mwenzake. Kwa hiyo haiba hizi kwenye eneo la mahusiano ya ndoa pamoja na uchumba ni muhimu sana zikazingatiwa, kwa sababu zinapozingatiwa zitapunguza migogoro mingi. Na ukishajua kwamba mume wako ni koreliki na wewe ni phlegmatic, utajua namna gani ya kuishi na mume wako. Utajua mume wako anapenda nini na nini hapendi. Ukishajijua kwamba mume wako ni sanguine na wewe mwanamke ni melankoli, utajua namna gani kwamba unaweza ukaishi na mume wako. Na ukishajua kwamba wewe ni melankoli, mke wako labda ni sanguine, utajua namna gani ya kuishi na mke wako. Kwa hiyo hivyo hivyo. Na ukishajua kwamba wewe ni phlegmatic na mume wako ni koreliki, au mke wako ni koreliki, wewe ni phlegmatic. Na hizi haiba bana zinakuwa kama sumaku. Ukifuatilia 99% watu wengi walioana Ukichunguza sana utakuja kujikuta sanguine amemuoa melankoli, koreliki amemuoa phlegmatic. Ni kwa sababu sanguine anavutiwa sana na phlegmatic, na phlegmatic anavutiwa sana na haiba ya sanguine kwenye eneo la mahusiano. Anavutiwa kwa sababu ya vituko vituko, vichekesho vichekesho. Kwa hiyo yeye anavutiwa melankoli, na sanguine anavutiwa sana na ule ukimya na ule usikivu ambao alionao melankoli. Kwa hiyo ghafla tu utajikuta zile simaku zinavuta pap. Kwa hiyo fanya uchunguzi, utagundua watu wengi walioana, sanguine ameoa melankoli, melankoli ameoa sanguine, koreliki ameoa phlegmatic, phlegmatic ameoa koreliki. Kwa hiyo hivyo, hiyo ipo. Na kama mwanaume ni phlegmatic ameoa koreliki, atakayekuwa anaweza kusimamia ndoa ni mwanamke, kwa sababu koreliki ni wale watu ambao wana sifa ya uongozi. Kwa hiyo wakikaa mahali, hata mwanaume akipata tambia, leta hizo pesa hapa, atapangia, tambia hizi hapa za matumizi, hii ndio nauli yako, nenda kazini. Kwa hiyo ni wale wanaume ambao wanaongozoka, anasema huyu mwanamke amemkalia. Sio kumkalia, ni kwamba wale wanawake ni makoreliki, hao wanaume ni phlegmatic. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hizi haiba zikiweza kumix hivi, hizo ndoa zinaweza kudumu. Kisaikolojia tunasema kwa asilimia kubwa ndoa zinadumu endapo hizi haiba wataoana hivi. Wakizingatia hivi wataoana. Wakioana hivyo, wakizingatia hizi kuangalia hizi haiba, hawa watu watafanikiwa kwenye maisha yao ya ndoa. Na migogoro mingi sana iliyopo ndani ya ndoa itapungua, kwa sababu koreliki na phlegmatic ni ngumu sana kugombana. Japo koreliki ni mgomvi, lakini phlegmatic ni mtu anayependa amani. Kwa hiyo koreliki anapoleta ugomvi, phlegmatic ni rahisi sana kujishusha na kukubali. Hata kama hilo kosa sasa amefanya, ni kukubali ile kwamba mimi nimekosa, mume wangu labda nisamee, mke wangu nisamee, ni kwa sababu atataka ili amani irudi kwenye nini? Kwenye familia. Na kwa sababu sanguine anaongea kama radio 1, na melankoli yeye haongei. Kwa hiyo mmoja akiongea, mmoja akinyamaza, wanaweza kupunguza nini? Kupunguza migongano, kwa sababu kama huyu anaongea, huyu amenyamaza, ni rahisi sana kumaliza mgogoro. Lakini kama huyu anaongea na huyu anaongea, maanake moto ukitia petroli au ukitia mafuta taa inakuwa ni mlipuko. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hizi haiba ni vizuri zikaoana. Lakini pia mimi nimefanya tafiti zangu na nimegundua kwamba hizi haiba zote mbili, yani sanguine anavutiwa na melankoli, melankoli anavutiwa na sanguine, na haiba hizi nyingine mbili za phlegmatic na koreliki ni haiba ambazo watu wanavutiwa kwa, yani wanasukumu, yani lazima tu yani katika makoreliki 10 utakuta 8 wameoa phlegmatic, labda wawili tu watakuwa wameoa yani na haiba nyingine. Na utakuta katika masanguini 20, 18 wameoa melankoli au wameolewa na melankoli. Wawili tu ndio utakuta wameoana labda sanguini kwa sanguini hivyo. Ni mara chache sana utakuta hizi haiba zimeoana zenyewe kwa zenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ili wanandoa waweze kuishi maisha ya amani, ni vema wakazingatia ishu ya haiba, wakazingatia ishu ya tabia. Na kila mmoja akiweza kuzichunguza tabia za mwenzake atajua namna gani ya kuishi naye, na migogoro mingi itapungua. Kwa sababu kama we ni melankoli, unashajua mume wako ni sanguini, maanake ni mwongeaji, kuna vitu vingine unakwepa, unanyamaza, maanake usiongee. Kama wewe ni melankoli na unajua mke wako ni sanguini, unajua mke wako ni mwongeaji, kwa hiyo kuna vitu unaweza ukavikwepa. Kwa hiyo lazima kila mmoja asome tabia za mwenzake, na akishazisoma, akishazijua, ni rahisi kuweza kuishi kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ni vema, huu ni ushauri sasa wa kisaikolojia na ni ushauri wa kiroho, pamoja na Mungu kusema na wewe ambaye wewe hujaoa, ambaye uko kwenye uchumba, chunguza haiba ya mwenzako. Ukiweza kuijua utaweza kuishi naye, lakini usipoweza kuichunguza mkaoana kwa sababu ya mihemko yenu, huko ndani kutakuwa kugumu. Na kama umeshaolewa huko kwenye ndoa, chunguza haiba ya mme wako. Taka kujua mme wako ni nani, kwa sababu ukishajua mme wako ni nani, changamoto nyingi zitapungua kwenye ishu ya mahusiano ya ndoa, kwenye mahusiano ya fedha, kwenye mahusiano mengine yoyote utajua. Mahusiano ya wewe na jamii utajua. Kwa yaani kuna matatizo mengi yatapungua kwenye mahusiano ya ndoa pamoja na uchumba Na wale watu wa huko duniani wanasema mahusiano ya kimapenzi mengi migogoro mingi itapungua kwa sababu ya kufahamiana kitabia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuchukue nafasi ya kwenda kuomba kwa dakika chache, alafu nikuruhusu uendelee na majukumu mengine. Nataka tukaombee hizi haiba. Mungu akufungue macho pia uendelee kufuatilia hili somo kwa undani zaidi, ili uweze kupata picha kamili ya kwamba wewe ni nani na mwenzako ni nani. Na kitu kingine ambacho nataka nikiseme, kwa sababu kuna mtu mmoja alinitumia message anasema mbona kama mimi niko kwenye nakaribia yani zile tabia zote kama mimi. Huwezi kuwa na tabia zote. Unaweza ukajikuta yani kwa asilimia labda 50 wewe ni sanguine, asilimia 20 au asilimia 10 labda wewe ni melancholy, asilimia 10 nyingine labda wewe ni choleric, labda hizo nyingine zilizobaki 30 wewe ni phlegmatic. Kwa hiyo utajua kwa sababu ile tabia ambayo inakuwaga na nguvu ndani yako kuliko tabia nyingine zote ndo wewe ndio hiyo tabia. Kwa hiyo kama unaona tabia za sanguine zina nguvu kuliko melancholy, basi wewe ni nani? Wewe ni sanguine. Kama unaona kwamba tabia za melancholy zina nguvu ndani yako kuliko zile za sanguine, basi wewe ni nani? Wewe ni melancholy. Kama unaona pia tabia za choleric zina nguvu kuliko tabia nyingine zote, kwamba wewe ni choleric. Kama unaona kwamba tabia za phlegmatic ndani yako ni nyingi kuliko hizi tabia nyingine, basi wewe ni phlegmatic. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tutaenda kuomba mbele za Bwana, tutaombea sadaka yako, tutaombea pia na mahitaji yako, ili Mungu akubariki na asubuhi ya leo ikapate kuwa ni asubuhi ya baraka. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu umetufundisha na ulisema tutaifahamu kweli, naye kweli itatuweka huru. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, katufunulia akili zetu tukapate kuelewa na maandiko na yale pia tunayofundishwa. Na Roho Mtakatifu, ninaomba ukaweke msukumo wa watoto wako kuendelea kujifunza zaidi zaidi juu ya hili somo la haiba. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaombea sadaka zao walizozitoa asubuhi ya leo, uzibariki na kuzitunza e Bwana. Wabariki watoto wako e Mungu Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Popote wanapokwenda Mungu kawalinde na kuwatunza. Kwenye shughuli zao wanaenda kuzifanya, baraka zako ziambatane pamoja nao. Ulisema utabariki kazi za mikono yao. Wabariki e Bwana, wasaidie na kuwawezesha katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako na tunakuomba usimame kama Mungu, endelee kuwatetea watoto wako, hata wale wanaopita kwenye nyakati ngumu. Bwana Yesu, wasaidie na kuwavusha. Neema yako endelee kuwa pamoja nao na nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kuwafunika na kuwasaidia katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka watoto wako wanazotoa kwa ajili ya kuendesha kipindi hichi, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Wabariki wanapotoka na wanapoingia, kila watakachokifanya kifanikiwe, na Bwana wabariki na kuwalinda, awangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani, katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mtakachokifanya kifanikiwe kwa utukufu wa Bwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Mungu akubariki sana. Unaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya hizo namba zilizoko hapo chini. Kama unahitaji pia maoni na ushauri zaidi kwa habari ya somo hili, unaweza pia kutuma message au kupiga simu kupitia namba zilizoko hapo kwenye screen. Mungu akubariki sana na kutunze na akufanikishe. Tuonane tena kwa wakati mwingine. Amen.